Serikali kwa mwaka wa fedha 2023/2024 imezindua mwongozo wa shule za nyumbani. Kwa wale wenye mahitaji makubwa sana hawezi hata kwenda shuleni. Sasa hivi serikali inakufuata nyumbani. Na juzi nilizindua mwongozo wa namna ya kufanya. Maana yake ni kwamba serikali inataka mtoto yeyote asiachwe kwenye mfumo wa elimu. Kwa sababu tunaposema elimu ni ufunguo wa maisha, ukimnyima mtoto elimu umemnyima maisha. Kwa hiyo mwongozo huo upo kuonyesha kwamba serikali inahitaji kuhakikisha kwamba watoto wote wanaenda nyumbani. Na rais wetu alitoa wito, na narudia tena, usiache mtoto nyumbani. Mtoto sio mzigo. Na ukiwa na changamoto ya kumtunza mtoto kwa sababu ya changamoto mbalimbali, serikali ipo. Nenda kwa afisa elimu kata, toa taarifa, tutaangalia nini tunaweza tukafanya kusaidiana, hata ikibidi kuwapeleka kwenye mabweni maalum ambayo tumetengeneza sasa hivi. Lukuledi huko kwa mfano, Patandi tumetengeneza, ambapo kuna shule maalum kwa wale ambao changamoto ni kubwa mno, ambayo inabidi wapewe attention almost 24 hours, bado serikali inaweza ikateke. Na kwa kweli hayo ni maelekezo mahususi, sisi tunatekeleza maelekezo mahususi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Vile vile tumewajengea uwezo walimu wenye taaluma ya elimu maalum 2816 wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa lengo la kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu jumuishi kwa wanafunzi. Na katika hili la mafunzo, mkuu wa chuo hapa nao umesema hii transition kutoka certificate, diploma, degree. Hilo swala ni administrative, tunalibeba. Sioni tutashindwa vipi. Kwa sasa hivi tunazungumza elimu bila ukomo. Hatuwezi kusema ukipita hapa mlango mbele umefungwa. Nitakaa na wataalamu wetu, tutaliangalia tuweze kulifanyia kazi vizuri, na nitakurudia kwamba tumefikia wapi. Kwa juhudi za Askofu Mkuu mstaafu Ruzoka kwamba nakuja hapa zinalipa, eh? Vile vile serikali imeendesha mafunzo kwa timu za ubainishaji na upimaji katika mikoa mitano ambayo ubainishaji wa watoto wenye mahitaji maalum kwa mwaka 2022, na tuliona kwamba hatujafanya ubainishaji wa kuridhisha. Kwa sababu sisi inabidi tuwatambue. Kuna mtoto anaweza kaenda shuleni anasoma, mwalimu anamuona mzembe, kumbe hasikii vizuri, ana changamoto. Lakini mwalimu anamuona mtoto anaweza kumchapa, na jambo hilo aliruhusiwa, lakini basi anatokea. Kwa hiyo tunaenda na sisi kwenda kwa cheki na kuangalia changamoto zipi. Tunafanya vile vile, tumewezesha uchapaji na usambazaji wa vitabu vya maandishi yaliyokuzwa na Braille kuanzia elimu ya awali, msingi na sekondari kwa lengo la kuimarisha ujifunzaji na ufundishaji. Kwa sasa hivi vitabu vyetu vyote tumevitafsiri vile vile kwenye elimu tunaita nukta nundu, na vingine maandishi yaliyokuzwa kwenye uoni hafifu. Kwa mara ya kwanza tumetoa vitabu hivyo kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Na tumewezesha mfumo wa kukalimani katika lugha ya alama vitabu vya kiada na ziada kwa ajili ya wanafunzi viziwi ili kurahisisha mawasiliano na kuboresha ufundishaji na ujifunzaji wa wanafunzi viziwi. Zaidi ya hapo, serikali imefanya upimaji wa kiwango cha usikivu kwa wanafunzi 935 wanaosoma vyuo vikuu na kubaini wanafunzi 405 wanahitaji tablets kwa ajili ya kamusi ya lugha ya alama. Ngoja nilirudie hili na ili wahadhiri wote walielewe na wanafunzi waelewe. Unaweza ukawa wewe mwenyewe ni mwanafunzi unashangaa mambo hayaendi, lakini hujui ni kwa nini. Tulivyoenda kupima usikivu kwa wanafunzi 935 kwenye vyuo vikuu, tumegundua 405 wanahitaji tablets kwa ajili ya kamusi ya lugha ya alama, na wanafunzi 203 wana usikivu hafifu wanahitaji hearing aids. Na wanafunzi wengine 317 wanaonekana kuwa na changamoto ambazo tumewapendekeza waende hospitali. Kwa tablets na hearing aids zimeshanunuliwa na kwa ajili ya kugawa na kupeleka katika shule hizi kugawia wanafunzi hawa. Sasa sisi, haya nimesema ni baadhi ya mambo ambayo serikali inafanya, na nimesema nimekuja hapa, nafurahi sana kuja kwenye mahafali, lakini mahafali haya ni special kwa sababu ya aina ya elimu ambayo mnaitoa, na najua mkuu wa chuo kishiriki hapa yuko very passionate, ndio maana wakati akiongea hapa unaona anaongea na passion zaidi kwenye jambo hili, na sisi tunafurahi sana. Tunatambua ushirikiano mkubwa wa chuo hiki AMUCTA Umefanya na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na hili tumelifanya kwa pamoja katika maandalizi ya kamusi ya lugha ya alama ya Kitanzania ambayo yaliratibiwa na chuo hiki. Hiki sio chuo cha serikali, lakini kimefanya kazi hii. Aidha, Wizara ya Elimu katika chuo cha AMUCTA imefanya tathmini ya mahitaji kwa wanafunzi wenye ulemavu na kubaini uhitaji wa tape recorders, hearing aids, karatasi za braille, fimbo nyeupe, laptops, skin protection na sunblock lotion. Tumefanikiwa kupata tape recorders na karatasi za braille na vingine viko katika hatua za manunuzi kwa vocational education. Kwa hiyo nakushukuru sana Baba Askofu Mkuu mstaafu, umeanzisha shule na ni shule ya amali. Natamani sana mapema sana nije au nitume watu waje waone, tusaidiane. Shule za namna hiyo tunapenda sana ziendelee. Na kwenye hilo napenda nitoe pongezi za dhati kwa Baraza la Maaskofu Tanzania. Pongezi nyingi sana kwa kweli, kwa kuwa mdau mkubwa sana wa elimu hapa nchini. Mmetushika mkono sana wakati tukiwa chini ya ukoloni, serikali ya kikoloni haijengi shule, nyie mlijenga mashule. Ndio yalielimisha watu wengi chungu mzima ambao tunafahamu sasa hivi wengi wameanza kustaafu. Kuna wakati ukafika serikali ikachukua shule zenu, hamkata tamaa, mkaendelea kuwekeza katika elimu. Shule ya Viziwi hapa kwa mfano ya Tabora imeanzishwa na kanisa, ni gharama kubwa kuiendesha, lakini kanisa limeendelea kuendesha mpaka leo. Baadhi ya shule zimerudishwa kwenu na mnaziendeleza na mpaka sasa hivi tunawategemea sana. Na kwa niaba ya serikali nipende kusema asante sana Baraza la Maaskofu Tanzania, na serikali itashikana mkono na nyie katika swala la elimu, kazi ambayo mnaifanya. Na kwenye hili natoa pongezi kwa taasisi nyingine zote za dini. Najua mwezi wa 12 mapema nitapata fursa ya kukaa na wamiliki wa shule za Kiislamu, jumuiya za Kiislamu wote, na nitapeleka pongezi zangu vile vile. Na kwa ujumla sekta binafsi ukiacha taasisi za dini tunawathamini sana.